Kambi la watoto mtaa wa Kihurio limependeza sana na lina moto unaosema katika nyayo za Yesu. Watoto miaka 0 hadi 3 wanaenjoy kambi na wanafurahia kambi. Wengine wapo madarasani kulingana na umri wao. Kuna wengine tunawaona hapo wakiwa katika michezo yao binafsi. Pia tunajifunza mambo mengi ya afya, mahubiri makuu na tunabarikiwa sana.
Ehe.
Huyu tunayemuona hapo ni binti anaelezea viungo vya mwili wake vinavyofanya kazi.
Ehe. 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 Safi. Safi, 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 safi.
Hebu tumsikilize mwingine anasemaje.
Ehe.
Mwangalie mwalimu.
Niangalie afu useme vizuri kama taji. Ehe.
Eh. Mwangalie mwalimu.
Rehema, niangalie basi. Rehema.
Yana mambo mengi Rehema.
Rehema. Ehe, pua. Ehe, ulimi. Ehe, masikio. Ehe, sikia ngozi. Yaishi, safi. Amefanya vizuri, amefanya vizuri, amefanya vizuri, amefanya vizuri, amefanya vizuri.
Nawe. Ehe. Kote natoka. Ehe. Macho.
Hapa hamna zawadi hapa.
Utoe sauti. Macho. Pua. Ulimi. Masikio.
Kutoka kwenye familia jamii sasa jamii ni nini? Umeelewa dada zangu wazuri nyie? Sasa sisi wadada sasa si ndio mambo yenyewe? Mazuri, kuwa na mahusiano mazuri kijamii. Hapa tumekuja ni mlisho wa Sabato, tuungane, mahusiano ni mazuri, tusaidiane, tufanyeje? Si ndio wanangu wazuri eh? Ehe, jambo la tisa, kuwa na mtazamo chanya. Kuwa na mtazamo nini? Chanya. Anaelewaje? Mimi nimesema shule kuna hasi na nini? Yaani niambieni hapa, kuna maana kushirikiana, mtazamo chanya, tushirikiane watoto wazuri, tujaribu wote pamoja, tusonge na Kristo. Kuwa na mtazamo chanya. Sawa eh? Ehe, nielezeni jamani. Naomba asiseme mwenyewe yule. Amesema sana, sikupe tena mkono. Hapo kuna wadada hapa. Yule yuko form 1 tutamjua hapa. Nitakupoint. Kuwa na mtazamo chanya, kuwa na mtazamo nini? Chanya. Nani eleze kidogo? Tuseme jamani, tuko kwenye mafundisho.
Je, ushawahi kuwa pale? Ushawahi kuwa pale mtoto mzuri, mtoto wa kihurio kuwa pale?